Yanga tunaachiwa tunacheza we, alafu mle mle, ila bado watu ambao wapendi mpira na wasi na waoneni wivu watu ambao wapendi mpira, wana maisha mazuri kabisa, mpira unauma, mpira unauma, mpira unauma. Moyo wangu mimi, moyo wangu naumia. Yanga mara ya nne, ya nne, mara ya nne Yanga nafungwa. Hii ni njia gani wanapitia? No,
Umechanganya kidogo, ni mara ya tatu, mara ya tatu.
hii ni ya tatu. Unajua nimechanganyikiwa. Nilikuwa ninaomba.
Pole.
Mimi hapa nilipo nimesharibika kisaikolojia. Kama kuna daktari aje anitibu akili. Wana Yanga, mimi ninachotaka niwaambie, na imani kabisa bado mechi tunaenda tu ila lila tunamfumua. Chonga boja boja chonga. Yanga kwa
Kwa kiwango hiki ni wapi ambapo utamshambulia?
dada, Yanga tu afa bojo katiro. Yanga yafa bojo maraka ya kashatu ntufa ite matufunga funga ito.
Shetani, zile ahadi zako za serikali isiingilie kati, bado utaendelea kuzitoa?
Ah, mimi sitatoa hadi tena. Mimi naomba mniache, sina nguvu ya kuongea sasa hivi. Mniache ndio. Nina.
Pole sana, pole.
Mmeyapokeaje matokeo?
Napokea vibaya mno. Utapokea matokeo kama yale, unafungwa nyumbani kama vile kizembe kama vile.
Unafikiri wapi mmekosea na nani atupiwe taulo?
Hamna kutupiwa taulo. Tutarudi, tutajipanga.
Unamzungumziaje kocha mpya?
Bado huwezi ukamzungumzia kocha kwa mechi moja. Timu kaikuta iko vile, hajasaidia fanya chochote. Huwezi ukamzungumzia kocha. Tunakubali matokeo, tumefungwa ila yanauma.
Mchezo wa pili ambao tuna siku 11 mpaka tarehe 7 ya Disemba kuelekea kule MC Alger kucheza na hawa Algeria. Vipi, tutakwenda kweli kuchomoa kama hapa nyumbani tumeshindwa?
Ya kama tumefungwa nyumbani na sisi tunaweza kushinda ugenini. Mpira kilolo kwenye mpira yote linatokea. Kwa hiyo kufungwa nyumbani sio kwamba tunataka kufungwa na ugenini. Na nyumbani na sisi ugenini tunaweza kufanya maajabu tukashinda, lakini kufungwa nyumbani na timu kama Al Hilal inauma.
Tashinda tu, hamna shida.
Operation ya leo ilikuwa ni kumfungua Dube, lakini bado milango imekuwa ni migumu sana.
Ni ngumu, ni ngumu. Yaani hilo yani masuala ya kiufundi, inabidi sasa hapo wakae kama technical bench waangalie wanafanyaje na kuimarisha eneo la scoring. Leo tulikuwa poor sana kwenye finishing.
Cheza mpira mzuri na watashinda matokeo. Mungu yupo hapa anaona.
Mmeanza hivi kwenye michuano ya kimataifa, vipi mkienda kule ugenini?
Tuombe Mungu tu dua mbele abadilishe matokeo.
Mnakwenda mnatipi Mazembe mjue
TP Mazembe itajulikana mbele ya safari dada.
kama Al Hilal mmetoka hivi.
Hapa sisi wametuzingua. Kwanza tulikuwa tunawamudu. Al Hilal si leo hajatuzidi kusema kimchezo kinini. Ili mradi tu yani wametumia nafasi, wamepata nafasi wamezitumia. Lakini sio wenyewe leo tungekuwa tunatoa jasho tulikuwa na uwezo wa kuwashinda vile vile.
Kwa hiyo mnakubali kwamba Al Hilal ni bora kuliko Yanga?
So wamepata magoli, wamepata matokeo mawili.
Tena mawili.
Wametuonyesha bora. Anayekushinda siku zote bora zaidi ya wewe. Lazima ukubaliane nayo.
Pira la Lamovic umeliona?
Mpira leo mpira umechezwa mbovu, yani licha ya kufungwa.
Pira la Mjerumani hilo.
Sisi hata tungeshinda leo, umecheza mpira mbovu ambao hatuwezi tukakubaliana nao. Hata mechi ukishinda huwezi ukakubaliana na mpira uliochezwa kama leo.
Pole. Pole sana, pole. Moyo unadunda sana moyo.
Dua tutakuja.
Kwa sababu ya kushabikia Yanga, lakini kuja kuzalilika kwenye uwanja hivi sio sahihi.
Lakini si football.
Sasa football, huyo kocha kama anasema hajawafahamu wachezaji, yeye hakukuta staff iko hapo, yeye kuuliza yule Dube walimuwekea nini, kawapa hela ngapi ili Dube abaki pale? Hana na chochote alichokionyesha kama mchezaji. Nje kulikuwa watu, Chama kaingizwa nyuma, wanatuletea wachezaji na kuwa nyuma. Hicho kitu sio sawa. Hiyo timu imeanza kutuletea hasira. Nina tiketi yangu ya ndege natoka DRC, Congo DRC, kwa sababu ya Yanga, lakini kuja kuaibikia ndani ya uwanja, tunaanza kurudi na majonzi, sio vizuri.
Kutoka Kongo. Umeifuata yenyewe.
Tunalipa mamilioni. Tatizo iko ni makochi, kwa sababu wao wanajua wa kucheza, wanawaacha nje.
Kocha si ndo mechi yake ya kwanza hii. Sasa
Sasa mechi yake ya kwanza yeye kwa kukubali timu saliwafahamu wachezaji, akawafahamu wachezaji, na hapo alikutana staff ambayo inafahamu wachezaji vizuri. Hata hawa watu mashabiki walikuwa wakiwaambia ingizeni fulani, lakini wakakataa. Sasa hapo tunaweza tukaje tena kupata mechi ya Yanga hapo? Unajua kwenye mechi ni yao yao tu, Mudathir ya haya na Chama anaingia na huyo naye Aziz Ki anapaswa kujiheshimu, hakuja masuala ya wanawake ndio yanamfungua.
amefanyaje Aziz?
Sasa alikuwa anashindwa kucheza hapa kwenye uwanja. Nimetoka Kongo. Mazembe ndio timu langu namba moja.
Watakapokuja mimi nitakuwa kwa upande wa Mazembe kwa sababu mimi ni Mkongomani. Nilikuja hapa kwa sababu Yanga ninaishabikia kama timu la Tanzania. Mazembe akija atakuja hapa, mimi nitakuwa mwenye Mazembe.
Sasa ukiangalia Yanga hii inaweza
Yanga haiwezi kupiga Mazembe, wao subiri, watakuja kumbamiza tena kwa sababu ni upumbavu.
Nafasi ya Yanga unaiona?
Ni timu inatuzalilisha.
Nafasi ya Yanga kwenye kundi hili pengine.
Kwenye kundi hili tutaweza kutia wale manini maadui zetu ndio watakuwa mbele. Sisi tumerudi mechi tatu tunapigwa tena nyumbani. Sasa kule huyo Ibenge ninamfahamu ni kocha ambaye ni wa DRC, alikuwa anaongoza timu ya taifa ya DRC. Hana mtu wa nguvu, alichukua nini kombe ngapi huko, lakini kuja kutuzalilisha hivi kutoka DRC kuja kutuzama mechi, tunalipa ndege mamilioni kwa sababu ya kwenda na kurudi na kuja kuzalilishwa kwenye uwanja.
Ni kawaida ya timu kupoteza mechi tatu, kucheza kama Man City mpaka mechi tano anapoteza. Kwenye mpira si kitu cha ajabu. Isipokuwa hata mwalimu timu ifanye vizuri inahitaji muda. Kwa cha msingi tumpe mwalimu muda. Mechi bado nyingi. Kuna mechi sita, ndio hii ndio kwanza mechi ya kwanza. Hata ukifunga mechi mbili bado kuna mechi nne ambazo mechi nne pointi 12 unaweza kusonga kwenda mbele. Kwa hiyo mimi bado na matarajio kwamba timu Yanga ilikuwa bora, ilikuwa ifika climax, ilifika mwisho. Lakini kwa kipindi lazima kubali kuja kwanza moja. Kwa mimi naamini timu itakuwa vizuri. Na mpira ndivyo hiyo, haya matokeo ya mpira tu, kitu cha kawaida. Hatuwezi kumlaumu kila mchezaji amecheza, japo na wachezaji wamecheza kama under performance, lakini sioni kama kuna Yanga kuna shida ya mwalimu. Hatuwezi kusema mwalimu ana shida kwa muda mfupi kama huo, itakuwa ni uongo yani.
Mjerumani wapi babu? Mjerumani sasa kapigane vita kwa huko bwana.